Atanifungua.
He'll deliver me.
Sasa ile amani hiyo na amani hiyo, kesho utaona mlango umetokezea huko katika shida yako.
So that peace, and that peace, tomorrow you'll see a door opening up.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida yako utaona kesho mlango umetokezea huko.
Tomorrow you'll see a way opening up for your problem.
Tusomee hiyo Wafilipi 4:4.
Read for us Philippians 4:4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini.
Endelea.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Siku zote, siku zote furahini.
All days, all days, Rejoice.
Je, wewe unafurahi siku zote?
Are you happy all days?
Siku zote.
All days.
Hata nyumba imeanguka, nasema furahi
The house is falling down, but it says you rejoice.
kwamba yaanguka ili ije nzuri.
That is falling for one good to come unto me.
Mwingine anapofikia kwa dhiki amekaa anasema Mungu yuko wapi?
One, whenever it gets to problems, all about sorrows, he questions, where is God now?
Kwanza Bwana Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu
First of all, the Lord God and Christ Jesus our Lord
wako karibu sana na mtu mwenye dhiki, haiko mbali.
are very close to one with problems, not far from him.
Mwenye dhiki na mashaka, basi Mungu yuko karibu na wewe kabisa.
One with problems and complications, normally God is very much at hand with you.
Anakuangalia utaamini nini, utasemaje, utaaminije?
He's just looking at you. What will you believe in? What will you say? How will you believe in?
Je, utafurahi ili nionekane maishani mwako?
Will you be happy for I to be manifested in your life?
Amani kwamba Bwana hakuniitia mashaka haya.
Peace that the Lord never called me for these problems.
Alafu sasa matendo yako pia.
Then your deeds forward.
Tarajia mema hayo kwa Mungu na unatenda nini?
You're expecting for those good things from God, and what are you doing then?
Maana kinachookoa mwanadamu si imani tu.
Because what saves a man is not only faith.
Mwanadamu huhesabiwa haki kwa matendo yake.
A human being is justified by his own works. Faith and your works.
Imani na matendo yake. Imani na matendo yake.
Faith and your works.
Haleluya.
Hallelujah.